Haya ndiyo maajabu ya chia. Tofauti na dawa ama virutubisho vingine ambavyo unalazimika kunywa ama kumeza, ni chia. Unaweza kutumia unga wake kwenye mchuzi wa nyama ama wa samaki, uji usio mzito, maziwa, juisi, maziwa mgando, maji moto ama kwenye saladi. Pia unaweza kunyunyuza juu ya chakula kama ndizi zinapopikwa, wali, supu au pilau. Si hayo tu, chia zina virutubisho asili ambavyo ni muhimu zaidi. Ili kupata matokeo bora, ni vema chia ambazo kwa lugha ya kigeni zinajulikana kama seed, ambazo ni adhimu, akazitumia kwa muda mrefu, kwani pamoja na kuponya maradhi mengi pia zina uwezo wa kuweka mwili kuwa imara na kuepuka mambo mengi zaidi. Kitu ambacho unatakiwa kukifanya ili mradi kupata tiba hii nzuri kabisa, kikubwa wewe ni kuamini hivi, kwa sababu mtaalamu Mandai hapa huwa anaandaa masomo mbalimbali. Huko Amerika kati waliziita chia, maana yake nguvu. Hii ni baada ya kubaini kuwa kila aliyezitumia alikuwa na ongezeko la nguvu mwilini mwake. Aina za cholesterol, madini yanayopatikana ndani ya mbegu za chia, zinawasawazisha ama kurekebisha kiwango cha sukari. Zina madini kalsiamu mara 5 zaidi kuliko maziwa. Zina madini ya potassium mara 3 zaidi ya ndizi. Zina omega 3 mara 8 zaidi ya samaki. Hata hivyo, iwapo utapenda kutumia unga wa chia katika maji moto, maziwa ama kimiminika kingine cha aina yoyote ile, kunywa asubuhi kabla ya kulala. Weka vijiko 2 vya mezani vya unga wa chia kwenye kikombe cha chai chenye maji moto kipenda. Unaweza pia kukamulia limao, kunywa chai ama nusu saa au zaidi baada ya kunywa kinywaji hiki. Chia zenye kalori kidogo zinasaidia watu wenye tatizo la mmeng'enyo wa chakula tumboni, kukosa choo. Pia ni chanzo cha virutubisho kadha, na pia kinasaidia kuwa na umuhimu ama uzito mzuri unaohitajika katika mwili. Licha ya kutibu figo, kuboresha kinga za mwili, kusaidia mmeng'enyo wa chakula, vidonda vya tumbo au vidonda sugu kabisa vile vya tumbo, ama kutibu mishipa ya damu, chia pia zinasaidia kuondoa vyanzo vya maradhi ya saratani. Mbegu hizo zinaimarisha mfumo wa fahamu, kudhibiti kisukari, kufufua seli zilizokufa na kuzishawishi ama kuzinawirisha ili ziwe nzuri na ubongo kufanya kazi vizuri. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, Mo Info Mo Update, ambaye inatumika kukupa update mbalimbali kupitia hapa pa Dr. Mandai TV. Najua pia umejifunza na umeelewa umuhimu wa chia. Lakini kubwa, kama una tatizo lolote la kiafya, fika katika kituo chetu cha kutolea huduma kilichopo Ukonga, Mongo la Ndege, na tunatibu kwa kutumia tiba lishe na virutubisho. Kila mtu ambaye anataka tiba hizi amfike hapa, akutane na mtaalamu Mandai, atampa tiba yake kulingana na tatizo ambalo anao. Au unaweza ukapiga simu namba 0745 900 600, nyote mnakaribishwa. Ama ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia barua pepe ya drmandaitz@gmail.com, ama pita pale katika website yetu ya www.drmandai.com. Utaperuzi pale na utapata habari zetu kwa kina ambazo zinahusu afya. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine.